Hello, hello mtazamaji, karibu sana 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 kwenye kipindi ukipendacho cha Story Ngori. Manze, Story Ngori nimewamiss. Karibuni sana kwenye Story Ngori, na kipindi cha Story Ngori kinaletwa kwako na Golden View Gardens Elementaita. Golden View Gardens ni hoteli ama ni sehemu ambayo manze, ukiwa unataka kurelax na familia yako, ukiwa unataka kurelax na mafriends, muende hata mfanye kitu inaitwa team building, uende tu mahali place mzuri sana, unaenda pale karibu Kikopey. Wale watu wanajua Kikopey. Kikopey unaingilia pale Kikopey kilomita 1 tu on your right ukitoka Nakuru ama on your left ukitoka upande wa Nairobi, utapata Golden View Garden. Ni mahali ambapo pana bustani, viwanja ambazo zimetengenezwa vizuri na sehemu nzuri hata ya watoto kufurahia. So ndio wahisani wetu wakuu katika kipindi cha Story Ngori. Are you looking for the perfect venue for your special day or corporate events? Look no further than Golden View Gardens Elementaita. We offer stunning gardens ideal for weddings, team building activities, and family gatherings. Enjoy delicious food and breathtaking views in a serene environment. Located just a few kilometers from Kikopey, Golden View Gardens is the perfect escape from the hustle and bustle of the city. Book your event today and experience the beauty and the tranquility of Golden View Gardens Elementaita. At Golden View Gardens Elementaita, experience our hospitality, ambience, and reconnect with nature. Contact us to reserve your spot and make your event unforgettable. We, Story Ngori my friend. Tumekuwa tukikuja hapa na ule jamaa wangu anaitwa Mwerege kila time venye tulikunywa machang'aa, sijui venye tuliendaga wapi. Lakini sasa leo manze niko na privilege mzee. Nimekuwa I think kwa stori zangu mob nimekuwa nikiwatajia jamaa anaitwa Gitone Mike, sijui nini. Ati kuna jamaa alikuwa anaitwa Mike. By the way, ukienda kwa story ngori zangu mingi, huyu jamaa nimemtaja. Okay, kumpata, wacha nitumie Kiswahili sanifu, kumpata ni nadra sana kama maji kwenye jangwa kavu, ama sijui, wacha niseme ni nadra kama nini, lakini ni jamaa kumpata ni ngumu, lakini amesema hatuwezi kuwa tulitoka mbali hivyo lakini akose kuja hapa. Sasa kwenye Story Ngori niko na Mike na introduction yake kitu fani, wacha tutafanya introduction ya Mike huko nyuma. Kwa sasa wacha tuingie kwa Story Ngori. Yes my brother.
Poa sana. Uko fiti?
Niko fiti?
Mimi niko smart pia.
Sitaki okay, hizo za seriousness zitaenda na huko nyuma. Saizi sasa tunataka tukuone ukiwa kama Mike. So Mike, mimi nimekuwa hapa kwa hii studio tukiwa na jamaa anaitwa Mwirege tukileta Story Ngori. Na kila time mimi utajia wasee nawaambia manze nimetoka mbali. Nimetoka mbali, nimetoka mbali. And today let me tell you, I'm introducing to jamaa mwenye tulitoka mbali na yeye huko. No, yeye si kutoka pamoja, yeye ni kunitoa mbali. So Mike, I've been telling people about myself nini, lakini manze wewe uko hapa kama testimony.
Naam.
You are a true brother.
Yes.
Tumetoka mbali.
Yes, shukran.
Yes.
Ni kweli mambo yale ambayo Karanja amekuwa akiwaambia, I'm here to testify. Kwa sababu nataka nianzie pale nyuma kidogo. Mimi labda watu wengi hufikiria nilizaliwa nikiwa mahali juu sana, but nilianzia kazi yangu ya ufawidhi ama MC. Nikaanza katika Chiefs Camp, mahali ambapo baraza za chief, ninaenda napiga sherehe pale, nikakomaa kidogo, nikaenda pale kwa Bahati, mahali ambapo sherehe za wakati huo zilikuwa zinaitwa sub-district, tukiwa na DC na Madio. So wakati sherehe zilikuwa zinapangwa like Mashujaa, Madaraka, mimi nilikuwa nafika pale nimevalia nadhifu, sikuwa na suti kama zile navaa saa hizi, lakini nilikuwa tunaenda vizuri kama kijana ambaye amekolea katika kazi hiyo. Na nilikuwa nakuta kajamaa kamoja kembamba kama nyaya za gita. Na huyu kijana ukimwangalia ni kama one either ni chokora au ni mlevi au ni mchawi.
ama amepigwa ana kichaa. Sasa naongea kukuhusu wewe. Hivyo ndivyo nilikuwa nakuona. Aidha wewe ni chokora, uchafu.
Mpaka mcha.
Umelewa, sijui kama ni pombe ya asubuhi ama ni ya jana ina combine ya leo. So mimi nimefika pale.
Okay, hujamaliza mchawi.
Sitaki kuendelea zaidi. Watu wanaweza pigwa na, although umesema kipindi kinaitwa
Story Ngori.
Sasa hiyo ngori ndio hiyo. Ngori inaanzia hapo kwamba mimi nimefika na mimi ndio MC, nimeitwa na wakati huo ilikuwa ni siku za kina Michael Kageka.
Kageka, yes.
Sasa Kageka amesema na hakuna simu. Chief ndio anatumwa atafute chief, chief anitafute. Mimi nimefika nakuta kajamaa hapa. Yes, sauti ni nzuri, kenye anafanya ni kizuri, kina mipangilio, lakini hii sauti kwenye inatoka hailingani na sauti. Good voice, good projection, whatever you are doing is right, but kwenye inatoka ndani ya mwenye inatoka ni kitu hakiko.
Yes.
So mimi mara ya kwanza nikaangalia huyu kijana nikashindwa. Sasa huyu nichape vita ama niite askari awekwe ndani? But nikawa na patient kidogo, nikatulia. Nikakusikiza. Nitaomba gwaride letu lianze kujipanga, nitangaze kwamba parade commander mahali ulipo. As in, ninajaribu kuconnect huyo mwenye anasema hicho na mwenye anasema sasa, nikimwangalia kwa maumbo haziandamani. So nikaona there is a talent here, but it's being misused. Nakumbuka mara ya kwanza nilikuita nyuma ya hema nikakwambia kuja hapo, we ni nani? Oh, mimi naitwa MC Kanyambu. Kwanza sasa jina yenyewe MC Kanyambu, so nikashindwa ama ni msichana. Because MC Kanyambu si ni dada.
Yes.
Then nikakuuliza hii kazi unaijua? Ati ah, hii naijua. Kwanza parade nitakupangia vizuri sana. So that was my first time to meet you. Nikajiambia hapana, wacha nimpe benefit of doubt. So nakumbuka siku hiyo, in fact nataka kusema ukweli kwamba ulikuwa umekolea zaidi kutangaza gwaride kunishinda. Nilipouliza baadaye nikafahamishwa kumbe ulikuwa NYS.
Yeah, ilikuwa National Service.
So kwa sababu ya hiyo mambo ya kupanga gwaride kule uliitoa vizuri. Mimi nimekaa nyuma. Sasa hiyo ilikuwa mara ya kwanza. Mara ya pili niliporudi, sasa uliponiona ukasema sasa kwa sababu mwenye sherehe amefika, naomba nimwachie aendelee. Nikakwambia hapana, usiniwachie, wewe endelea. Endelea. So mara ya pili ulipiga mpaka arrival ya guest ya sasa ya Michael Kageka akiingia. Na watu wakakuja kuniambia kwa nini unamwachia? Nikamwambia ah, ah, ah. Nyinyi mnaona uchafu na mlevi, lakini mimi kuna kitu zaidi ya hiyo ninaona. Kuna kitu ndani ya huyo mtu nyinyi hamuoni.
Ninaona ndani.
And given a chance, this is a very professional MC. So mara ya pili kaenda hivyo, ya tatu. Mara moja ndio nakumbuka sasa nilikuja ukaniambia sasa leo nataka kukuonyesha kitu kingine sijai kuambia. Ninaweza toa sauti. Nikakuuliza ati kutoa sauti ya wanyama? Kaniambia hapana, si ya wanyama. Naweza zungumza kama Moi, naweza zungumza kama Kibaki, nikakwambia hebu fanya kidogo nisikie. So nikasikiza, nikasikiza na nikasikia kweli una kipaji. Na hiyo nakumbuka tuliileta kwa main program.
Yes.
So watu wananipigia makelele ati kwa nini unaleta mlevi kwa sherehe ya DC? Nikamwambia nyinyi mnaona ulevi lakini mmesikia ile kitu amefanya. Kila mmoja ameshangilia na wameona kumbe kuna tofauti ya huyu mtu. So that is Bahati.
Yes.
Yes.
Na let me tell you ukweli watu. Mike baby haujui. Lakini mimi nilikuwa nikikuona Mike ukikuja. Saa hizo ni ukweli vile unasema I'm not presentable. Na nilikuwa najihisi kwamba mimi I'm not presentable.
Yes.
Wewe umekuja, nakumbuka kuna siku ulikuja na gari ukidrive.
Hata kama ni ya kuomba.
Sijui ilikuwa ya nani, no ulikuja ukidrive gari.
Naam.
Na nakumbuka ulikuwa sana sana mnafanya kitu inaitwa civic education.
Yes, yes.
Lakini kwa sababu kwa civic education bado ulikuwa unakuja kwa hizi sherehe na ulikuwa unaheshimika sana.
Nashukuru.
Yaani mimi vile ninachukuliwa hapa kila wakati nilikuwa nasema
Niwe kama huyu jamaa.
yani huyu jamaa anakuja na gari, akienda pale kwa DC uko na suti, unamsalimu vizuri.
Kila mtu anataka kunisalimu.
Mimi ni badala niende kwa DC, kitu ya kwanza nimetoroka, sitaki kumkaribia kwa sababu nanuka chang'aa. So nakumbuka kuna ili watu waelewe na wajue kabisa sisi mambo ya Mungu ni ya ajabu.
Naam.
Nakumbuka kila wakati nilikuwa kuna tamani Nichukue hii nafasi enye uko nayo.
Yes. Naam.
Na mhubiri mmoja, mchungaji mmoja alienda akahubiri mahali. Akasema ukitaka kuchukua nafasi ya mtu, usimuombee mabaya, muombee apande juu ili wewe urudi kwa nafasi yake.
Naam. Ndio uchukue nafasi yake.
Gitone, literally nilienda nikaambia Mungu hivyo, ninatamani kukua kama Gitone. The reason why watu wanaweza shindwa kila wakati Karanja anapost Gitone, Karanja anasema this is a prayer that I made kwa Mungu. Naweza taka kuchukua ile nafasi. Sasa ulikuwa ukiingia, ninaona umekuja, naanza sasa hivi wananchi, naona Michael Gitone, kwanza kutaja tu jina Michael Gitone. Pangu nilikuwa nasikia kwa sababu utakuja, Karanja unisalimie. Kukusalimia peke yake, kunisalimia peke yake. Hii ilikuwa bas, nimegonga ndipo.
Watu wameona unaheshimika.
My friend, nikuje mpaka sasa naringia wale akina Mwithiga wale tulikuwa kuja nao comedy.
Yes.
No, Gitone mimi ndio nimemkaribisha.
Yes.
Na sijapewa ruhusa na mtu. Sijaambiwa nikukaribishe. Lakini sasa pale nataka chief sitaki anifukuze.
Naam.
Nataka officially.
'Cause wakati huo MCs walikuwa machief.
Ma chief, yes.
So yeah, chief ndiye angenikaribisha niendelee. Lakini wewe una spot opportunity.
Mimi nataka yes, Gitone amefika. Hata ukiketi pale nitakutaja mara kaa 60. Nikikuangalia hivi nione kama utacheka, kama una smile.
Kama ninasikia.
Yes, kumbuka mimi sio MC, Gitone yuko. So nilipokuombea,
Naam.
nakumbuka ulipanda ngazi.
Naam.
Na let me tell you, kama haujawahi kujua, ndio utupe story ya kupanda ngazi sasa.
Naam.
Ulipopanda ngazi, bahati ilibaki haina MC.
Yes.
Ana ile mambo ambayo ulikuwa ukinifanyia na kuambia nyinyi mnaona Kalevi, they were forced, nikapata favor kwa Michael Kageka.
So ukaanza kuoga. Yes.
They were forced. Michael Kageka alikuwa anatumana nyumbani, nachukuliwa na gari ya DC, napelekwa pale kwa ajili hakuna mwingine.
Yes. Hakuna mwingine na sasa kuna pengo.
Na nikabombea sana kwa kutangaza askari wanapo march, gwaride la heshima.
Gwaride.
Sasa ile kitu fani ndio utupe story za county.
County.
Gitone nikimaliza kutangaza maaskari, na unajua alikuwa anipea list, wanataka watajwe kule ndani. Na napata pale kwenye platoon 1, tuko na askari kama vile Corporal Mwakish, tuko na Sergeant Ndege.
Yes.
Sasa na wataja wanasikia raha.
Wakipita mbele. Yes.
Gitone baada ya hapo, ungeangalia hivi, sitaki kutaja jina ya hiyo bar. Nikimaliza hapo nikiingia hiyo bar jioni nitalala ndani. The same police. The same police ndio watanishika kwa jina nitakuwa nimelewa nimelala kwa barabara. Now all hiyo yote ni history, tukaendelea hivyo lakini sikuacha pombe, ukaenda county.
Ilifanyika jambo kwamba kulikuwa na the day peace, the World African Day of Peace, na ilikuwa Nairobi. Mimi nikaalikwa na by then Regional Commissioner Osman Warfa niende nikawakilishe Rift Valley. Na katika hiyo sherehe mgeni rasmi alikuwa ni by then Head of Public Service Muthaura, Ambassador Muthaura. Mahala ambapo nilipewa kiti changu niketi, cause nilipoenda kama delegate kufika kule wakanifanya kuwa MC. So mahali kiti changu kilikuwa kimewekwa, palikuwa pamewekwa kiti next ambacho kimeandikwa AP Commandant. Mimi simjui. So sherehe ikaanza, mimi ninaenda ninatangaza next program hivyo hivyo narudi kuketi. Yule bwana alikuja sasa akaketi huyo AP Commandant. Sasa sinaongea kuhusu Kinuthia Mbugua. Mimi simjui. Mimi nimechapa kazi yangu, nimemaliza. Sasa baada ya kumaliza ni pale KICC nje. Karibu niondoke sasa nirudi Nakuru, nikaona askari amekuja akaniambia mkubwa anakuita. Mimi nikaenda nikamuuliza mkubwa yupi, mkubwa wetu wa AP. Nikaenda akanipigia salute akaniambia habari yako kijana, mzuri sana. Nimeona una weledi mwingi sana wa masuala ya vijana na amani. Mimi naitwa Mheshimiwa Kinuthia Mbugua, mimi ndio AP Commandant na hii ndio kadi yangu na nataka tukue marafiki. Kumbe wakati huo alikuwa anaazimia kuja kugombea kiti cha ugavana Nakuru.
Azimia.
Kumaanisha kwamba wakati huo bado mimi nafanya tu kazi ya kujitolea katika Catholic Justice and Peace Commission, mambo ya vijana, sina kazi. Wakati Mbugua alikuja sasa kuanza kupanga miradi yake na mikakati, akanifanya kuwa msaidizi wake, personal assistant, kurun shughuli zake za hapa na pale. Mungu ni mwema, tukapata nafasi ya kampeni ikaisha na akachukua ofisi. Kuchukua ofisi ndipo sasa nikapewa kuwa msaidizi wake ama private PA wake na vile vile mkuu wa itifaki. I was the first chief of protocol In the Republic of Kenya.
Yes.
Cause hakuna kaunti nyingine ilikuwa imeanzisha ofisi ya protocol. Na juu Mbugua, Governor Mbugua ni mtu wa protocol, ni mtu anajua mipangilio ya kazi. Akasema Gitone lazima afungue ofisi. Na hii ofisi atakuwa anasaidia kama msaidizi wangu, my PA, but also he's a chief of protocol. So kumaanisha sasa kazi ikaendelea ikaendelea. Mimi sasa penye nataka kukuleta, tulikaa kitu kama mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Bado Karanja anamuitia sherehe wakati niko na sherehe zangu. Nitaanza na sherehe ya kwanza. Nimealikwa kama MC katika harusi pale Kunste. Na hii harusi ya Kunste ilikuwa ni harusi ambayo ilikuwa na watu tajika. Na kipaji kimoja ambacho Karanja ako nacho ni ile nahau ya kutoa sauti za watu, mimic. So kati ya wale ambao walikuwa katika hiyo sherehe ni Pastor Pius Muiru, Askofu Pius Muiru. Mimi ninaendelea na sherehe yangu, naendelea na sherehe yangu, nikaona Karanja amekuja. Kaniambia, "Hey, Mike, niko huku na nataka tu MC na wewe." Nikamwambia, sasa umeleta ulevi ya bahati huku.
Let me cut you short.
Yes.
Michael Gitone, watu kuna kitu hawajui. Ya kwamba kwa sababu ya hizi kumimic, nataka ndio nilete watu waelewe mbona hata nini inaitwa nini style yangu ya kufanya kazi ama mtindo wangu wa kufanya kazi ni kama wako. Gitone, mimi ulikuwa kuna, and I'm sorry to cut you short.
It's okay, it's okay.
Gitone, mimi nakumbuka ulikuwa kila mahali ukienda nilikuja nikawa package yako.
Unajua ni kwa nini? Me I'm not a comedian.
Yes.
So mimi nikiitwa sherehe nilikuwa na kamkoba kangu ambako ni MC Karanja. Penye najua mimi nitapiga my formal MC.
Yes.
But ile part ya kuchangamsha crowd mimi sina.
Yes.
So hapo ndo nilikuwa nakulete.
Yes.
Kumbe nawe ukiketi pale unaiga tu. I mean,
Mambo yako
unafuatiliza tu, unafuatiliza. Na ndo hivi siku leo ya leo ukizungumza mtu atasema huyu ni Gitone anazungumza.
watu wengi husema Gitone.
Cause umekolea zaidi katika kusikiza lugha, mtiririko wangu, ukwasi na hata umahiri. So tulipofika pale Kunste, nakumbuka nikikuambia hapana, leo sitaki tufanye kazi na wewe kwa sababu already wewe ni mlevi. Na nikakwambia vizuri sana, Karanja, fanya hivi. Hii kazi kama tunge MC na wewe, I would have given you 6000. Na kwa sababu umelewa, hii shilingi 200 shika, enda nyumbani ukalale. Ukaniambia hapana, wacha tu nikubambie hii show. Na uka insist kabisa. And that is something else that I also want to tell the listener or the person who is viewing. Ukiwa na kitu ndani yako, be persistent. Usiachilie ati kwa sababu there is someone who is blocking you. Ati sasa, Gitone amekataa, wacha niende nyumbani. No, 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 no. If you know you are good at something, go for it. An entrepreneur will always spot an opportunity and go for it. So mimi nakumbuka ukinisumbua sana nikakwambia ni sawa. Unataka tufanye nini? Ukaniambia ile mambo yetu tu. Mimi nataka niongee kama Moi, niongee kama Waweru Mburu, alafu tumalizie na Pius Muiru kwa sababu yuko hapa. Mtazamaji, ningependa kukuambia kwamba nilipopiga voices, Karanja akazungumza, wazungumza wanenaji wote. Nilipofika mwisho nikasema na nafasi hii nitamwalika Askofu Pius Muiru aweze kumaliza. Pius Muiru mwenyewe alisimama. Alitaka kuja kuzungumza akifikiria ni nai.
Naita.
But nikamwambia hapana askofu, keti. Leo kuna Karanja. So Karanja started speaking as Pius Muiru. Cha kustajabisha ni kwamba baada ya Karanja kuzungumza laini mbili, the entire hotel stood. Na mtu wa kwanza kuja mbele, sijui alikuwa ameshika elfu ngapi, Karanja hajai niambia na ataniambia leo, ni kijana ya Pius Muiru mwenyewe. Alikuja ameshika kibunda cha pesa na akapatia Karanja. Karanja akajua sasa hapa ndio hiyo. Sasa ndio akaleta ile pati yake na ya sadaka. Hebu ilete, lete hiyo part.
No, no, but
Ngoja. Lete hiyo part ya sadaka ndio sadaka iletwe. Lete hiyo part.
Na tunapoiandaa sadaka yako.
Fikisha hapo. Aha, you were saying something?
I was telling you, watu waliweza kuleta pesa hadi ukaniita ukuwa pale mbele. So harusi ikaisha kwanza. Ikawa ni Karanja kwa sababu hadi watoto wadogo wanasumbua wazazi.
Nipe nimpelekee.
Leta, ulisema Karanja tafadhali kindly kuja hapa. Yule anataka kuletea Karanja.
Nikasimama mbele na foleni ikapangwa, watu wakiniletea.
Mhm. Sasa tuambie juu umekubali kuzungumza. Zilikuwa ngapi?
Haya, baada ya hapo nilitoka nje.
Aha.
Kama unaweza kumbuka, tulikuwa kuna squad ya kina Milo, unakumbuka kina marehemu Milo na timu kubwa.
Ukaenda washroom. Aha. Yes. Yes.
Tulitoka nje, akina Abwajo wao wote Mapet, tukatoka nje.
Akina Abwajo, Mapet. Aha. Naam.
Nikaenda kwa sababu kabla kutoka pale kwa mlango nilikuwa nimepata mama amenishika mkono, "Karanja, hii kazi yako unalipishaga pesa ngapi?" Nikamwambia goja kidogo nikuje, kwa sababu mtazamaji, sijawahi kulipisha, sijawahi, mimi naita na Gitone yani you are the only
Sasa umenikumbusha sasa hiyo ndio next nawaeleza. Cause katika hiyo tu sherehe ya Pius Muiru tulipata kazi.
nikapata kazi, yes.
Aha, endelea kabla nirudi hapo.
Sasa nikaenda nikapata akina Milo. Sasa Milo nawauliza na akina Mapet, nawauliza kuna mama hapo ananiambia nimlipishe, mnaona nilipishe ngapi?
Aha. Aha. Mhm.
Jamaa akasema mgonge 30. Nikazile za 30 nipeleke 30,000 nipeleke sasa, lakini nasema kimoyomoyo.
Aha.
Mwingine akaniambia 25. Mimi nikasema nyinyi wote hamjui, nita risk, nita risk kabisa, nimwambie 15.
Eh. Aha.
Hiyo sasa ndio kurisk yangu ya mwisho.
Aha.
In the process nilipitia kwa choo sasa pale Kunste, nikaingia ndani and trust me, nilihesabu nilikuwa na wale niliwapea kila mtu 600.
Mhm. Mhm.
Unajua ilikuwa pesa mingi nimeshika kwa mkono, lakini ingine ilikuwa kwa mfuko.
Mhm. Mm. Mhm.
Wakati nilihesabu I had 35,000 na ni hiyo enzi, kijana mdogo,
Sasa huyu jamaa hana boma, hana bibi, hana chochote, ni mlevi kupindukia, chakari.
500 unimaliza.
Anamalizwa na 500 na hapa amepewa 35,000. Huyo mtu si ameuawa? Na unaona kwamba mimi nilikuwa nimemuita, alipitia, nilikuwa nimemwambia nitampea 6,000, hata yangu hakungoja.
Ah, si utagoja aje 6000 ya nini?
Hakungoja hiyo 6,000. So leo ndio umeambia ukweli ilikuwa 35 na hiyo ni ile uliweza, na hiyo ulikuwa unahesabu ukiwa na haraka.
35K.
So ni kama 40 hivi. Now, katika hiyo sherehe Karanja amenikumbusha kitu. Huyo mama ambaye anamuuliza kuhusu anacharge pesa ngapi, alifurahishwa na kazi ya Karanja. Na huyu mama ana hoteli kubwa na club Nairobi. Imagine sasa kijana ametoka Ahero, ametoka Bahati, amepita Nakuru, ameenda Kunste, sasa amepata job Nairobi.
Sports View Hotel Kasarani.
Hey, hey, hey.
Sports View Hotel Kasarani.
Ulikuwa unaingia jobs lini?
Na kabla sijaenda nikachanuka town mbio, nikanunua simu, sikuwa na simu na business card.
Aha. Yes.
Hiyo line yenye nilipewa ndio ukakuja na ukanitangazia.
Aha.
Wale walikuwa wakitaka namba za Karanja, sasa hivi niko na business card. Sasa hizo nishakuwa professional. Niko na simu kabambe kako na I think ni thao mbili.
Aha. Ulikanunua pesa ngapi? Au ungenunua ya pesa mzuri?
Iende wapi? Na kaliibiwa the same day. Uliza Mwithiga. Tulikosana mbaya sana na Mwithiga.
Raya, kwani hukufika home?
Ngai Gitone. 500 silalagi nyumba. 500 mimi shindo kufika nyumbani.
Aya, kumbe mlikuwa na Mwithiga?
Sasa personal assistant.
PA.
My personal assistant.
Mulienda wapi?
Tulifika, tulirudi kwetu maili 10 Ahero.
Ehe. Ehe. Ahero.
Nakumbuka niliwachia mama pesa ikiwa kama nauli.
Ehe.
Wacha nikwambie kwenye ilifikia 40.
Mhm. Naam.
Yule mama kumwambia ni pesa ngapi, she gave me a deposit of 5000.
Mhm. Yeah.
Mimi Gitone sijawahi pewa deposit.
Hata hujui ni ya nini?
Sijui ni ya nini, unanipea pesa na sijakuja kazi.
Nikaa unanihonga.
Na nikikunyang'anya, wewe unajua mimi naweza kunywa nishindwe kufika huko. Nikamletea mamangu like 10 or 15,000 aniwekee.
Ehe.
Tukaenda kilabu na Mwithiga.
Mm.
Sasa huko mimi ndio kusema. Gitone nakwambia hata simu sikuenda na nyumbani.
Ulikuwa unanunulia watu?
Unasema nini wewe?
Ehe.
Sasa kama 500
Hebu mimic, what were you saying? Ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasemaje?
niko mlevi.
Eh.
Wacha niwaambie. Mimi si mtu ati sijui pombe. Na ndimurate. Ni nitanywa jo.
Ndĩraruma mũndũ ngui ici.
Ni wega wakwa ndanyua njohi ndirumaga mũndũ nĩ mwaigua ngui. So tulikunywa yote Gitone, tulikunywa pombe pesa yote ikabaki fare. Sasa asubuhi unanyenyekea kukuta mama sasa niweze kupigia ile fare hesabu.
So mumelala huko hamkwenda nyumbani?
Nilienda nyumbani sikatai, lakini sasa ukifika home Gitone.
Mm. Haya, kazi. Sasa after mmelewa na mmemaliza pesa, ulienda Nairobi the following day.
Nairobi nilienda the following day.
Aha.
Unajua nilipata kazi mbili.
Hebu nipe hiyo story ya kazi cause baadaye ninapigiwa simu, mtu wangu hakuji kazi, amelewa, haamuki.
Nilifanya kazi nilienda.
Aha. Mhm.
Lakini Wacha nikwambie, kazi moja ilikuwa mahali tofauti na Sports View. Lakini wale wenye Sports View waliniambia kwa zilio kazi umeitwa ni Saturday, we want you to come in our hotel on Friday, then on Saturday uende hiyo kazi, then you come back, ulale kwetu, ufanye kazi on Sunday kwa sababu kuko na family show.
Juu ya watoto.
Alafu hii Friday kulikuwa kuna sijui Kameme wanakuja still huko unahitajika. So mi wakati nilienda Gitone, wacha nikwambie, siku ya kwanza tulienda vizuri, lakini sasa shida ni Sports View, pombe ya huko tuwezi afford. Gitone, na unajua
So mnaingia na
Napoleon.
mnaacha tuchupa kwa hoteli,
Kwa hoteli ndani, hiyo ndio ulipigiwa simu sasa, kwa sababu ile machupa wanapata kwa room yetu, hiyo pombe hata haijaionekana kwa hiyo
mnakuwa na waste ya chupa mingi kuliko ya maji.
ya maji. Yes.
So hiyo kazi ilienda, nikapigiwa simu, kaambiwa jamaa wangu ameshindwa na kazi, nikamwambia ni sawa, akarudi town. So kitu cha pili, tumeshatoka sasa story ya Kunste, bado niko county na very influential, tumepanga Miss Tourism pale Rift Valley Sports Club. Mimi nimeshauri governor tulete huyu na huyu kama wasanii. Ghafla bin vu, jamaa wangu anatokea na PA wake, na saa hizo ni wakati, kumbuka it's live, Citizen, NTV, KTN, KBC zote ziko live. And remember when a program is live you cannot edit. Ni makosa iende ikienda. Sasa mimi niko pale ni kitu saa 5 hivi ndo sasa nataka ku announce the winners wa Miss Tourism.
Na kabla ufike hapo, Gitone, wewe kunileta hadi nifike because you are calling, na sababu ya mimi kuja na PA ni kwa sababu sina simu.
Oh, tunatumia ya PA.
Sasa P
Ah, by the way, na nilianza kutafuta asubuhi.
asubuhi na sasa awezi tulikuwa
So napigia PA ananiambia ndiye kule akathie.
mi na PA, wacha nikwambie, mi na PA kuna mahali unaruka kwa story yetu. Sisi ni madaktari wakubwa. Sisi ni madaktari wakubwa, tunafanya kazi hospitali ya maili 10. Kama sasa yeye alikuwa casual, anafanya huko kama casual, na mimi nilikuwa daktari mkubwa, lakini sikusomea.
Mnavaa kabuti?
Niliajiriwa pale kama kwa sababu ya kugonjeka TB muda mrefu. Sasa unaona nikienda hospitali sana nikawa volunteer, nikajua mambo ya udaktari na nini. So sasa tulikuwa tumetoka kampeni ya polio, ile chanjo ya polio.
Kwani mlikunywa hiyo dawa ya polio?
Sasa tukiwa kampeni ya polio, Gitone, mimi na Mwithiga sasa tumepewa na hospitali, hey, watu wapewe chanjo ya polio.
Yes.
Huku wewe ndio umeshapiga simu, ushaambia Mwithiga Karanja akuje jioni.
Na wahitaji jioni.
Sasa siwezi acha PA.
Jiwa na simu.
Sasa huku kwa polio, kwa jinsi sasa tunapewa 500. Huku kwa tuchang'aa tuote mahali gari inasimama watu wapewe chanjo kachang'aa. Mahali nasema mpaka hadi nakumbuka tukikuja sasa town. Nimeenda nyumbani, nimejitengeneza sasa ndio ninakuja town. Hiyo nilikuwa unajua huku Gachagi siogi, lakini town sasa lazima nioge. Sasa tukikuja tulipitia kwa mahali panauzwa miti ni dawa. Tukagonga miti ni dawa. Sasa story ndio hiyo. Sasa ndio tukakuja kwenye huko.
Sasa mimi nimeendelea na show yangu pale Rift Valley Sports Club. Nikiwa juu ya jukwaa naona PA ananiita. Sasa niko kwa dais naendelea tu kupanga, ningependa bla bla bla. So ninaona huyu ni Mwithiga. Nyuma yake naona kijana yangu. So nikashuka jukwaa, nikaacha wimbo inaendelea. Nikaambia Mwithiga, sasa hivi ndio mnafika. Sasa hii ni kazi mbaya mnafanya na mimi sidhani tutafanya kazi nawe kama wewe ni mlevi. Mwithiga, fanya hivi, hebu endeni hapa nyuma ya hema. Sasa ni ujinga yangu pia. Sasa ninakutuma aje na PA akaconfirm kwamba wewe si mlevi. Ati muende na Mwithiga hapo nje, ati usimame na mguu mmoja hivi aconfirm wewe si mlevi. But kabla ya mtoke ukaniambia, we niamini tu, niamini, nitakuchapia show ufurahi. Mimi nikamwambia Mwithiga hapana, siwezi risk, hii program ni live.
Yes.
Nikakwambia enda hapo nje. Mwithiga akakuja akaniambia huyu jamaa ako fiti. Umemsikiza hii? Rudi naye tena amimic Kibaki na amimic Moi. Sorry. Mwithiga akarudi akaniambia ako sawa. Nani alikuwa MC? Nani alikuwa ameitwa kama MC?
Anaitwa nani?
Ofweneke.
Ofweneke, I think yes, ni Ofweneke.
Akachelewa. So nikajua hii gap ya results kutengeneza pale na adjudicators, hapo ndo nitakuletea. Na saa hizo ni prime cause kila mmoja ako kwa TV. Ningependa kuleta viongozi wafuatao.
Na kwa sasa naomba nimlete rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, mwenda zake Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi. Ukapiga show, ukapiga show. Ukiwa katikati stadium, I mean, the whole hotel watu walisimama.
Walikuwa wamesimama.
Yule mlevi gavana kwanza ndiye alikuwa wa kwanza kusimama, na nikaona ameanza kuingia mfuko, nikajua bas sasa hapa nitatafuta kikapu.
Yes.
And that is how ulipiga show, ukaivisha show, na mimi nikamaliza show, lakini sikujua ulienda wapi na ulipewa pesa hata yenye nilikuwa nikulipe huku ngojea.
Gitone. Gitone. Hapa umesikia vile maneno inaenda. Nimepewa pesa bado na watu. Nakumbuka sasa mwenye mimi ningia kugojea. Nilikuwa na roho kabisa, sina ubaya na Gitone. Nimepewa pesa na ukisikia nikitaja pesa not less than 15,000 yenye sasa iko kwa mfuko. Sasa mwenye aliharibu kabisa. Mimi nilikuwa bado sina roho ya kuhepa huku ama saizo hapa hapa kuwa na kiu. Niko tu hapo nataka kusubiri. Na ile mitini dawa tulikunywa, I think either ilinisaidia sana kwa sababu nilipoingia kwa choo, unajua mitini dawa unasikia kujisaidia sana.
Ina cleanse.
Nilipoingia pale kwa choo nikapata jamaa mlevi lakini tajiri sana, hata leo sijui ni nani. Akasema out of watu wote wenye wamekuwa wakiperform
You are the best. Kulikuwa
na skuli ya Churchill wamejaa sana.
Artists walikuwa wengi.
Aliniambia, "I've never seen you. The other faces I know them on television. I've never seen you. Come here, my son." Kikarudi mfuko. Alinipea pesa zikiwa mingi hivi zimeshikanaje. Huyo sasa ndiye alizuia.
You afterwards ulihesabu zilikuwa ngapi?
Sasa huyu mzee kwa choo peke yake alinipea 8000. 8,000. Yaani Gitone ulikuwa umeniintroduce kwa mahali mapesa zinatoka. Lakini sasa hii pesa kama Gitone nakwambia kama 500 inanipigiaga nduru, inaniongelesha. 500 inaniambia unalala aje na mimi kwani
Haiwezi lala na ulale kwa nyumba. Na niko hapa.
8,000 na hii ujehesabu ya mfuko. Si mpaka naambia PA wangu tafuta taxi.
PM Mwethiga.
Tafuta taxi. Sharia taxi. 20.
So that was Athletics Club. Hiyo ilikuwa Miss Tourism.
Yes. Yes.
Mimi nashukuru kwa sababu hatukumalizia hapo. Bado uliomba.
Yeah.
Tupe story ya kuomba, niko county.
Ako county, nakumbuka sasa tuko pale county and I remembered the prayers that I made. Kuna places zenye ulikuwa kuna ni challenge. Nakumbuka wakati Rais Daniel Toroitich arap Moi alikuwa bado marehemu, bado alikuwako, na nakumbuka alikuja kwa event pale Nakuru, Nyayo Gardens, and you invited me.
Nyayo Gardens.
That was my first place where I performed kama nikaperform kama yeye yeye akiwa hapo, nakumbuka vizuri.
Ulimimic sauti yake. Yes.
Na after there nikaanza kupata, tulienda nawe harakati kadhaa, na tukienda kwa hizi harakati nikaanza kutamani. Kuna moja mlikuja ilikuwa inaitwa Governor Mashinani
Tulikuja Kiamaina.
Kiamaina, na governor mwenyewe hapo ndipo alianza kuniita, kumbe alinijua.
Yes. Akaweza kukuita my son.
Alikuwa na roho nzuri sana ule mzee.
Yes. Yes.
Akiwa pale akanitaja na hata nikapeana. Alafu wewe vile unakuja wewe ndio unaita watu nje, he trust you so much.
Wale wanaingia kumuona.
Nikiwa pale nikasema si Mungu tu, huyu jamaa nisaidie tu nikuwe kama Gitone. Anatrustiwa na watu, anafanya kazi mzuri na ni kazi ambayo mimi ninaweza kuifanya.
Yes.
Kwa sababu saa ile hauyuko huku kijiji, mazishi za kijiji, harambee za kijiji, mimi ndio Gitone huku. Nimewika nimevuma kijiji yetu kabisa. Sasa ninaona hapa natufaa kutoka hii kijiji. Na nashindwa, tukakuja zile public holidays, ukiongoza manzi na kuona mahali umekaa kwa jukwaa, manzi naambia Mungu tu.
Yes. Pale Afraha Stadium.
Afraha Stadium. Nasema manzi, si hapa Mungu tu aki unisaidie nikue. Unapewa deposit zingine nikiona.
Yes.
Nakumbuka kuna kazi ulilipwa na check. Hiyo ndio iliniharibu akili. Nikasema sasa si nilipwa hata na check. I prayed the same prayer. Mungu tafadhali naomba inua Gitone niwachie pale. Na ni mzuri watu wajue ya kwamba kazi ya MC sio hii ni kama duka. Hii ni kazi, it's a professional. Si kitu ya kuleta ati masiasa. Nakumbuka ulikuwa ukifanyia Kinuthia Mbugua kazi.
Na mimi nikawa nafanyia Lee Kinyanjui kwa sababu Lee alikuja akanispot from somewhere, nikawa MC wa Lee. Na Mungu akanijalia nikawa nimewacha kukunywa pombe.
Good.
Because sasa story hiyo ingine ni venye niliacha pombe, mnajua nimeambia watu story sana. Sasa wakati nilifika mahali penye nimewacha sasa wewe uko na Lee Kinuthia Mbugua na mimi niko na Lee.
Kinuthia Mbugua.
Tukifanya campaign, nakumbuka nikipita kwako nyumbani na gari za campaign, mimi nakumbuka hata nikikutaja haya, na ujue tuko na gari za na sisi ni rivals kisiasa, but nakumbuka kuna siku niliingia na gari branded ile nilikuwa nafanya nao campaign, niliingia nayo kwako Land Cruiser, kwa sababu tulikuwa na kazi tunapaswa kufanya mimi na wewe.
Yes, Land Cruiser.
Nikakuja tukapanga kazi tukaenda. Maombi yangu bado imebaki kukua Gitone apande juu, mimi nirudi pale. Lakini sasa kupanda juu kwa Gitone ama mimi ndio okay, kupanda juu sikuwa najua atapanda aje, lakini kurudi kwa hii sehemu yake nilikuwa ninajua ni tufanye campaign Kinuthia anguke. Sasa hapo sikuwa jua kama utapanda, lakini nilikuwa nimeambia Mungu, wewe venye tu atapanda apande, lakini njia yangu ya kukuja hii ofisi yako
Ni Mbugua awe hayuko.
ni Mbugua aanguke. Tulifanya campaign na majaliwa yake Mungu, Mbugua akabwagwa na Lee Kinyanjui. Na wacha nikuambie maombi mahali ilifika.
Naam.
Ni kwamba Mbugua alipotolewa county, Mheshimiwa Kinuthia Mbugua wakati alitoka akawacha kuwa governor na alimwachia Lee Kinyanjui akatoka. Mheshimiwa Kinuthia Mbugua akawa State House Controller.
Naam.
Na hapo wewe ukaenda Ikulu na nikabaki county.
Yes.
Na it's good people to know that wakati ulibaki county, watu walileta siasa wakasema wewe ulikuwa wa Kinuthia Mbugua lakini wewe ni mwajiriwa wa county. Sasa ikawa mimi ndio mdosi, mimi ndio niko kwenye ofisi, Gitone ati yako nje. People are used to tell me ndio ule mtu wako sijui nini, but to me sikuwahi kuwa your boss. You are still my boss.
Yes.
Na nakumbuka mpaka nikikuinvolve, mpaka nikaambia Mheshimiwa Lee Kinyanjui siku moja tumeenda na wewe kazi, nikaongoza kuuza auction ya mbuzi Solai.
Ilikuwa auction ya mbuzi Solai.
Nikaongoza part fulani na nikaambia mheshimiwa kwa heshima, naomba nimwalike yule aliyenivukisha daraja atuendeleshe. Unajua wakati nilikupatia ukachukua uendeleze program, niliitwa na wazee hapo kando.
Unapeana kazi yako?
Wewe unauza kazi yako. Kasema nyi wachaneni na mimi, ni kazi gani nimeuza? That's my friend. Huyo ndiye amenilea. Na ikawa the rest is history.
Yes.
Na nashukuru sasa ndio tuingie, mimi nikawachwa county.
Yes.
Na hata saizi bado niko katika county, lakini I thank God naenda juu juu kidogo, nafanya fanya kazi. Jamaa wangu akaenda State House. Kwenda State House sasa ndiye atuambie yeye ni nani. Introduction tulisema tunafanyia mwisho tukimaliza kipindi. Ndiye atuambie yeye ni nani. I want to tell people State House nimeenda times without number. Nimeingia State House because of this gentleman.
Waambie kuna sherehe moja nilikualika, mimi niliketi chini, ilikuwa sherehe ya mama na Margaret Kenyatta, na wewe ndio uliongoza.
Yes, Margaret Kenyatta.
Mama alicheka mpaka akasimama akajipanguza uso kwa sababu ya ile furaha ulileta katika hiyo sherehe.
Yes.
Vile vile tulienda ile function ilikuwa ya 23 heads of states pale KICC, na ukaona vile sherehe za kitaifa ama za international level hupangwa.
Yes.
So mimi ningependa kushukuru tunapo kuja kwenye tamati, na niseme kwamba tumekuwa katika safari. Na mwandishi wa kitabu cha Mashetani iliandika akasema, itabidi tusafiri safari ndefu, safari ya kujitafuta, safari ya kujisaka, ili tujue uhalisia wa mambo, tujue sisi ni nani. Aidha tujue sisi ni sisi halisi au mimi ni ganda la mua la jana. Huyu ndugu tumesafiri safari, ndio sababu siku ya leo nikasema ingawa niko na shughuli nyingi, nitafika ili tuzungumziane. Aache kuwapeaga kama ni hadithi, itoke kwangu binafsi. Na hiyo safari imekuwa na vitu vitatu. Inahitaji kuwa na bidii, inahitaji uwe na ari na uwe na ukweli. Jose ama MC Karanja ni mtu ambaye ana bidii katika jukumu lake. Ni mtu ambaye ana ari. Ari, we talk of the urge. Kutaka kujua zaidi, kutaka kupiga hatua zaidi, and then ukweli. Ukweli ni kwamba alijikubali. Kuna watu wengi ambao Jose ukimwambia mimi nataka tusaidiane ndio utoke daraja hii uende nyingine, nakwambia hapana, mimi niko sawa. So kwa sasa mimi naitwa Mike Gitone na nashukuru kwa sababu nilipewa A decoration called OGW, Order of the Grand Warrior. Na ni ishara kwamba baada ya kazi nzuri ambayo nilifanya, wale ambao walikuwa wanapiga ratiba wakaona huyu bwana apewe. Ninafanya kazi katika ofisi ya rais na I'm the principal public communication officer, na wengi wanajua kutuita MC. Kikazi we don't call ourselves MC, I'm a public principal public communication officer, but in simple terms I'm the MC to the president. Na huyu bwana najua hatua ambazo tumepiga pamoja ni nyingi. Kule Ikulu nimewambia amekuja mara kadhaa, sio mara mbili tu. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kupeana motisha kwamba it is doable. Labda kuna mtu ambaye ana kipaji ambacho naona mtoto wake ako nacho na ananikichukulia kwamba kama ni mchezo au ni mzaha. No. Motivate that person, correct him with a clean heart, na huyo mtu atakuja kushukuru baadaye. So Jose, mimi kitu kimoja ambacho hufurahia kukuhusu ni kwamba you never let me down. 'Cause I've set some standards. Na mtu akiniambia Gitone tuna sherehe tunataka kuja, namwambia sitaweza kuja. Lakini namtumia mtu ambaye either he is as me or better than me. Tutaje tu kwa kifupi.
Yes.
Familia ya Muibu, familia ya Buffalo, familia ya anaitwa Pemwis, Mololain, familia ya Resma Motors.
Resma Motors. Ya, wote hao.
Ni vigogo wa mji wa Nakuru. Just to mention but a few.
Yes.
But ni wazee ambao ukienda ufanye sherehe zao, unakuta katika hiyo sherehe unapata sherehe zingine mbili au tatu.
Mbili ama tatu, yeah.
I want to challenge that MC who is upcoming. There is that growth. Usione Karanja, usione Gitone, useme I want to be Gitone today. Umepata hiyo kaha? Ni kahadithi, it's a journey.
Kahadithi vile imepanda.
It's a journey, ni safari ambayo tumesafiri.
Yes.
Na mimi nashukuru kwa sababu Karanja is who he is today. Mimi nikimjua alikuwa less than a GB. Nilikuwa naambia majamaa wenzangu Karanja unless angeweka mawe kwa mfuko ndo asibebwe na upepo. But saizi unaona ananipiga kompe.
Yes.
Kitambi ametoa, misuli ametoa, sura amerudisha. Kumaanisha kwamba tukimpa mtu nafasi yake there is room for change. Niwashukuru wazazi wake pia na familia kwa ujumla, kwa sababu if wao ndo wangekuwa wa kwanza kumkashifu na kumcurse, hangekuwa na hiyo opportunity ya kusema there is room for change. So mimi ni shukran kwa sababu hiyo safari ambayo tumesafiri pia I've also gained from Karanja, kwa sababu nimewaeleza mimi am a corporate MC. Mimi shughuli zangu ni Mheshimiwa Rais, naomba kwa heshima, sina ucheshi. Na saa zingine mimi huzungumza naona watu wakicheka, ninafikiri aidha ni zipu imefunguka ama ni button ya shati imefunguka. Because me I'm not a comedian. But when I have Karanja kwa program yenye mimi ni MC, it becomes so sweet. Ningependa kuwashukuru wote, niseme kwamba bado niko, bado mimi ni yule Gitone mliyejua. Ukiwa na sherehe yako tualike, ama nialike, na nikija, I want to assure you, when you see me with another person, ujue ni Karanja. Kwa sababu he's my package. Kwa hivyo niseme shukran. Sijui Karanja kama kuna jambo ambalo labda ungependa nimalizie.
Labda tu kuambia ama labda mimi kwanza ni mwanzo ni kushukuru sana hata kwa kufind time na kukuja hapa.
Karibu. Asante.
Najua si kawaida, lakini umefind time umekuja hapa, na mimi nazidi kukuombea.
Naam. Nashukuru.
Panda juu mahali utaenda, nafasi yako bado naitamani.
Nashukuru. Naam. Uje tufanye kazi.
Natamani nafasi yako na najua iko siku utaingia mahali ambapo tunaota mimi na wewe.
Karibu. Ipo siku. Asante.
So thank you very much, sir.
Na mimi ningependa kushukuru hasa wananchi wote wa Jamhuri ya Kenya. Kuna marafiki wengi sana ambao wakiniona katika sherehe za kitaifa huniandikia ujumbe mfupi, Mike, you are a blessing to us. Mike, tunashukuru ukwasi wa lugha, mtiririko wa maneno. Na niwaibie siri wale ambao ni ma MCs ambao ni upcoming. Nimesema kwamba ukue taratibu tu, piga hatua kwa hatua. Na la zaidi Karanja ni kukumbusha mimi waambie watu kuna vitu vitatu mimi huomba kila asubuhi ili ninapoenda kazini kuwe na kitu ambacho kinanijalia. Moja wapo naambia Mungu anipe eloquence, ukwasi. Ati nikianza kuzungumza nitazungumza pasina kurudia jambo. Pili, namuomba acceptance, nikubalike. Nikisimama tu kwa podium hivi unasikia tu nyamazeni tusikize huyu jamaa, nyamazeni. So anakupa acceptance. Na tatu, flow of ideas. Akupe eloquence, akupe acceptance na akupe flow of ideas. Ukishapiga hivyo mambo yanakuwa mazuri. Nikimalizia Karanja.
Nataka kwanza kabla hujamalizia na hayo yako, Gitone ni rais, tuko kwenye jamhuri ya ngapi?
Naam.
Sijui ni ya ngapi. Nataka tu, unajua mtu akiwa hapa hajui kama wewe ndio unaongoza sherehe za rais. Ebu tuguzie tu vile ukiwa kazini.
Ukichapa kama ni sherehe ya rais, vile introduction ama vile unafanya ile sherehe.
Hey, okay. Naam. Ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia siku ya leo. Hali ya anga ni tulivu, mawingu yametanda, ishara kwamba ni siku aliyotujalia Maulana. Letu ni kumwambia asante. Karibuni katika uga wa Nyayo, ikiwa ni maadhimisho ya makala ya 67 sherehe za Mashujaa. Siku ya leo kauli mbiu nchi yangu jukumu langu, mimi ni shujaa. Ningependa kuwakaribisha wote ambao wanatupata kupitia mitandao ya kijamii na wale wote ambao wako kwenye uga hapa ndani. Nikuambia karibuni sana tunapojiandaa kusubiri kuwasili kwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, ili tuweze kuanza ratiba yetu ya siku ya leo. Kumbuka kwamba tumeandalia makubwa siku ya leo. Kumbuka kwamba tuko na Trooping of the Color, ambapo ni sherehe ya kijeshi inayochukua takriban masaa 2. Kuna burudani, kuna vichekesho na zaidi ya yote, baada ya sisi kumaliza sherehe kwa hotuba ya rais, tutakuwa na dimba kali, mechi dhidi ya timu ya Gor Mahia wakichuana na timu ya AFC papa hapa katika uga huu. Langu ni kuwakaribisheni nyote, ni kuambia usichoke mbali.
Hey, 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 hey. Alafu sasa anafika sasa ndio tunasikia mwananchi sasa anaingia rais, makofi.
Uongo. So huwa hivi. So gwaride likishaingia na lichukue position, so yule colleague yangu anamalizia anasema kwa parapanda hizo ni ishara dhahiri shahiri kwamba anajiunga nasi Mheshimiwa Rais. Naomba sasa kwa heshima sote tuweze kuwa wima na tumkaribishe Mheshimiwa Rais kwa makofi. Moja. Karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya Madaraka. Moja. Karibu.
Ai, ai, ai. Wonderful, wonderful. So mtazamaji, Story Ngori leo najua umejua imekuwa mrefu ndefu kidogo. Manze kupata huyu jamaa ni ngori. Sasa lazima tungefanya Story Ngori iende mpaka penye itafika. Kumbuka Story Ngori imeletwa kwako na hoteli maridadi sana ambayo inaitwa Golden View Gardens ambayo iko pale Elementaita. Hatua kidogo tu kutoka pale Kikopey. Unaingia ukienda towards Elementaita utaipata pale. Ukitaka kurelax na familia yako na kikosi, na najua Gitone, unajua pale tutaenda Golden View.
Naam.
Pale tuko na mpango ya kwenda pale.
Naam.
Ukitaka kwenda kula kambuzi pale na marafiki unaenda pale.
So kwa hivyo ningependa kuwashukuru wote, vile vile nikiwakumbusha kwamba Karanja ni mmoja wa MCs ambao tuko katika kikundi chetu cha MCs Association of Nakuru, na ni ma MCs ambao wamebombea katika shughuli mbalimbali. Wewe mwananchi ama mtu ambaye ungependa kuwa na sherehe inayoongozwa na a professional, consult the MCs Association of Nakuru. I'm their patron, na ni ma MCs ambao tumekolea katika shughuli mbalimbali. Ikiwa unafungua nyumba au sherehe yoyote, ikiwa ni ruracio, kukata kiande, ikiwa ni sherehe yoyote ambayo inahitaji a professional, don't go for anything lesser than an MC member from the Nakuru County MCs Association. Mwisho kabisa ningependa kuwashukuru. Paulo aliwaandikia Waefeso akawaambia kwamba salini. Nitaomba tuliombee taifa letu la Kenya, tuombee amani, na zaidi ya yote niseme hivi, niombeeni na mimi pia, ili niongeapo Mungu anijalie cha kusema. Shukran, nawapenda sana.
Wow. So until next time, kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike na hata kushare hii story. Yeah, because hiyo ndio the only way you can unaweza inua hii channel. Thank you very much. Till next time, we love you.